Siasa ni mchezo wa kujinufaisha. Huyu ni Fredrick Matiang'i, ako sawa kabisa, lakini mwenye ako nyuma yake ni Simba Arati, gavana wa Kisii. Sasa swali langu kubwa ni anashikilia uongozi mkubwa sana wa ODM na Raila Amolo Odinga akiwa ndani ya serikali. Yeye ana play part gani sasa katika hizi siasa za upinzani? Ako pale kwa sababu ya nia gani? Wacha tuangalie kwa undani. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Hapa haya, wale mnapiga hizo tarumbeta, mtasikiza kidogo kwa sababu watu ni wengi. Hapa tuko na waheshimiwa wengi sana, wengi sana, na nitapeana kwa Mheshimiwa Kibagendi aweze kuwatambulisha senators wetu wawili, wote wako pamoja na sisi. Gavana wa Nyamira tuko na yeye hapa, na wabunge wetu wote wako hapa. Kwa hivyo wale mko na mic, tafadhali mtapeana kwa Mheshimiwa Kibagendi. Hii mic iende pale mara moja, na nitakuwa wafupi kwa sababu tunataka kumsikiza nani? Tunataka kusikiza nani?
Unajua hata wakati wa Yesu, wale ambao waliuza Yesu ni wale ambao walikuwa wafuasi kati ya wale 12 wa Yesu ambaye ni Judas. So mimi sielewi ni kwa nini huyu jamaa ambaye ni Simba Arati, gavana wa kule Kisii, aweze kuwa katika mkutano wa Fredrick Matiang'i ambaye anapiga debe ya kwamba yeye ndiye anataka kuwa rais 2027. So hapa kuna jambo ambalo ni fiche, jambo ambalo haliwezi eleweka kwa ufupi, lakini mimi ni tu nikianalyze hii video kwa maono yangu tu mimi mwenyewe kama Kip Zachary, mimi naona ya kwamba wale ambao hawatakuwa upande wa Matiang'i wengi wanaenda kulose hizi viti zao tukielekea 2027. Tunaona sasa mtu kama Simba Arati kwa hivi sasa ako pale, unaona kabisa anajaribu sasa kuangalia ni upande upi ambao unaweza msaidia tukielekea 2027. Je, ni upande wa Matiang'i ama ni upande wa Raila Amolo Odinga ambao sasa utaweza kupigana pale na Matiang'i tukielekea 2027? So ukiangalia hii picha inatuleta moja kwa moja kama ile moja ya kule mlima, ya kwamba wale ambao hawatakuwa wana support Rigathi Gachagua wengi wanaenda kutoka. So hapa wale wote ambao katika hii sehemu ya Kisii hawataenda kusupport Fredrick Matiang'i, wengi wataenda kujikuta pahali pabaya zaidi. Ukiangalia huu ni msisimuko, yani ni msisimuko wa kisiasa, na utakuwa unaenda kama ule wa kule USA pale ambapo wale wote ambao walikuwa na support ya Joe Biden waliweza kuondolewa. Sasa nataka usikize video hii ya MP kama Osoro akiletewa shida kubwa sana ama akipata utata kule Kisii, akiambiwa kama hatafuata Matiang'i basi akuwe anajitayarisha kutoka 2027. Sikiza hii video, wana vijiji wakiwa na hasira.
Osoro, you have two options. Unyamaze ama uhame leo. You have two options. Osoro. Osoro, uhame leo kwa Matiang'i ama unyamaze. Matako. Matako. Matako yako.
Slow down. What I'm going to say is important. Today morning, I saw somebody telling us that our president to be doesn't have money, Doesn't have capacity. The Kisii community is a small tribe. Munakubali hivyo? Munakubali hivyo? Tigamba ebye bantu bamo nyama yakorire ki? Bantu bamo nyama ya chire lino tobwaterane omwa.
Ng'a mogochi komoimpeach ng'a okoba no problem. Inwe moimpeach onde gento nkeiyo togochi kobakania iga aria ekero mwarire chibesa. Ngochi more komoimpeach mwarire chibesa, mwakanirwe chibesa, bokong'u mboiyo. Senate nkeri gochi goeta ekiagera na obochara, eki nimanyete. But riswali rinene, ekiagera eki nkeri gotogosa, eki kia Monda nkeri gotogosa ekiagera ntokeganyete. Intwe ntokeganyete. Egento totagete toborerie omwananchi o kawaida, ng'ai chibesa chie chibasari chire? Mogavana kwaruete chiform, ng'ai chire? Amang'ana ya impeachment twanchire, intwe ntobwati mechando, kora ayaino, ekiagera ntomanyete ng'aki tokogionchorani Monda tari gochia ande by the way. Ase taiyo agochia, mokure igoro mpaka nse, moegwe 500, moegwe emilioni, mogekore korwa Nairobi, Monda tari gochia ande. Genda motebie ma Arati abagese chibesa chisane, chiike milioni 2, lakini Monda tari gochia ande. Mokomorusia bosongo ase taiyo mokomoira beyond that, unless basacha mbaiboirwe Gusii, Monda tari gochia ande. Haki ya Mungu natianire, Monda tari gochia ande. Inche nabatebia, mokomokorera korwa bosongo aria na akabesa karia.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.